Haleluya. Mimi nikarudi huko
Hallelujah. I went back to my foundation,
kwa baba na mama.
to my father and my mother.
Maana kutaka nataka siwezi.
Because I truly want, but I'm not able to.
Nilikuwa na ukoma wa manunguniko, ukoma wa kulaumu.
I had this leprosy of murmuring, leprosy blaming around.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashangaa.
I was surprised.
Nikaondoka leo nitaenda mbingu gani mimi?
Should I pass on today, which heaven will I get into?
Kutaka nataka lakini siwezi.
I truly want, but I'm not able to work out.
Missionary akaniambia rudi kule kwa babako na mamako.
Missionary told me, go back to your father and your mother.
Unanunguniki mimi, unilaumu mimi.
You're not blaming or murmuring against me.
Mimi naonya wandugu.
I'm warning brethren.
Akaniambia angalia hao wandugu wanang'arang'ara.
He told me, look at these brethren, they are very shiny here.
Wakati huo nimeenda kwa ofisi yake
That time he had gone to his office and he had called the late Pastor Sami Garama
na ameita mwenda zake Sami Garama. Maana nilikuwa nimemwambia missionary naomba kukuona.
because I had requested to meet missionary.
Maana mimi ni mtu mpingaji.
Why am I opposing?
Kuonya kwake hakunijengi.
How is warning? I'm not edified by.
Kutaka nataka lakini kuna nguvu tu inakuja.
I truly want, but there's a force behind me.
Maana yeye alikuwa akaja mji huu na akisikia kufundisha mtu,
Because he used to come to this homestead. If he feels like teaching someone,
akisikia kufundisha mtu hata kama yuko katikati ya watu wengi, yeye anamfundisha tayari.
if he feels like calling one up in a group, he'll just teach him straight away.
Anasema, ndugu Yohana, wewe nyumba yako haina amani, maana wewe ni mwanamke.
He'll say, Brother John, your house has no peace because you're a woman.
Na wandugu wako pale wanasikiliza, wewe ni mwanamke, ni heri ungevaa suruali.
And brothers are there listening to all that. You are a woman yourself. It's better you'd be having,
Na wandugu wako pale wanasikiliza.
okay, and brothers are there listening to you.
Maana mwanamume akiambiwa hakuna unga, kutoka ndani ya nyumba akaenda hata kukopa.
Because a man, when he's told there's no flour, he leave, go and borrow somewhere.
Wewe unamwambia mke, sasa ni mimi nipate wapi?
You tell your wife, where else should I get the flour?
Mimi naishi kwa imani.
We live by faith.
Oh, mwanamke anamwambia uishi kwa imani, hilo ni lako.
Okay. So you're telling your wife you're living by faith.
Hakuna unga, utafute unga, ulete unga.
If there's no flour, go seek flour and bring it here.
Basi wewe ndio ungevaa marinda. Unasikia?
So you're the one who should be in the dresses. Do you hear me?
Mimi nasema
Then I say, I'll tiptoe back and go.
nitarudi pole pole. Maana sijui akitoka huyo atakuja nani.
I don't know whether after him he'll come to me.
Kulikuwa na workshop pale kwenye hema pale.
We had a workshop where we have a tent down here.
Sema, jamani. Si angemvuta kando.
So I'll go there and work. He would have singled him at least aside.
Mzee wa watu mbele za watu anamwaibisha, si angemvuta kando.
He's really ashaming this man before the people.
Nikaona baraka zile watu walizonazo mimi sina, na amani ile iliyo na watu mimi sina.
The blessings people had, I didn't have. And the peace people have, I didn't have.
Siku moja nikasema hapana.
One day I said it's enough.
Nikajua mimi ni mpingaji.
I knew I'm opposing.
Nikamuotea, alikuwa akija saa 3 anapanda gorofa.
I waited for him. He used to come around 9, then he goes upstairs.
Zile ngazi zile.
The same stairs you see.
Ofisi ile kubwa ile anaenda.
The big office, he used to go there.
Anapanda pole pole, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
He would go there singing blood of Jesus, the blood of Jesus.
Na tulikuwa na ofisi yetu ya ujenzi.
And we had our construction office
Ile ofisi ambayo sasa hii ni ya wazee ile.
where the elders are sitting right now.
Ndio ilikuwa workshop yetu, ndio ilikuwa ofisi yetu ya ujenzi.
That was our construction office
Tukiwa hapo na mzee Maingo na wengine wengine.
where the Pastor Mwaingo and the rest.
Basi mimi ndiye nilikuwa storekeeper.
So I was the storekeeper.
Nikasema nitaenda hapo mapema kabla ya saa 3.
I said, I'll go there early before he comes.
Niregeshe mlango kidogo tu.
I just go there and wait for him.
Roho ya dunda nasema leo ni mwisho.
My heart was really racing, saying, it's enough today, I'm tired.
Nimechoka. Sikuja hapa kuteta, sikuja hapa kupinga.
I didn't come here to argue or oppose.
Nilikuja hapa kuongozwa, kuokoka.
I came here to be guided to salvation.
Hii roho inanipa kupinga yatoka wapi?
Where does this spirit come from?
Kutaka nataka lakini kwa siwezi.
I truly want, but I'm not able now.
Ili utakasike ni wewe mwenyewe uwe na juhudi.
For you to be cleansed, you have to be zeal.
Msikae humu kwamba utakaso utakuja tu.
Don't sit here thinking sanctification will come automatically.
Ndio nawapa mfano, jiwe liko ndani ya maji
That's why I give you an example of a stone in the water.
na ukikanyaga utaanguka.
When you step on it, you'll slip off.
Ndio waweza kuwa humu na uchafu wako.
You may be here with your unclean nature.
Mpaka uwe na bidii ya kutafuta juhudi iliyo na toba ndani.
It's until you work hard to seek around. The zeal full of repentance inside.
Si kwa sababu tu upate ya duniani hapa, heshima ya duniani hapa.
Not only because of the material stuff, honor in this world.
Nikamsikia ndiye huyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
I heard him from downstairs coming and singing blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Anapanda steps zile za kuanzia hapa chini hapa.
He was coming upstairs from down here.
Alipofika, alipoland ile first floor, nikafungua.
When he landed on the first floor, I opened the door.
Wow. Nikamwambia Bwana asifiwe mzee.
I told him, praise God, missionary.
Ah, Bwana asifiwe Rimba.
Praise God so much, Rimba.
Mzima? Anamwambia ni mzima.
Are you okay? Yes, I'm okay.
Lakini ilikuwa anaomba nikuone.
But I would like to meet you.
Ah, unione?
You want to meet me? Fine.
Ah, ngoje nikafanye kazi zangu kwa ofisi, alafu nitakuita.
Now wait, let me do some commitments. Then I'll call you later.
Haya.
Fine.
Akaenda.
Mara nikasikia unaitwa, nikaenda.
He went to his office. Later on, I was called.
Sami ameketi hapa, kaniambia, niambie ndugu.
I went to him, Pastor Sami the late was seated next to him. He says, brother, tell me.
Kaambia mimi nakupinga na sitaki jinsi unavyoonya watu, pepo ananiambia unawaibisha.
I told him, I'm opposing you, and I don't want to oppose you. How you warn people, the devil tells me you are shaming them.
Unapokuja pale nje alafu wameonya mtu mbele za wengine,
Whenever you come openly, then you warn someone before other people, I feel like you are shaming them.
nasikia unawaibisha. Ndio mimi huwa natoroka na kaa kando,
That's why I normally flee away from you and stay far.
nasema sungewavuta kando.
I say you would have singled them aside at least. And
Akaniangalia akasema, pole ndugu
he looked at me and said, sorry, brother.
Rimba, eh.
Rimba, okay? No, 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 no.
Unamwona huyu Sami na metameta huyu, na wale wandugu wanang'ara, na mimi wanaona nang'ara, na wewe ung'are kama sisi.
Do you see some here very shiny? And those brother very shiny there. You see me shiny here. And you're not shining like we do shine here.
Maana wang'arao ni wale wapendao, na Mungu anafanya kazi na wapendao, si wenye kuchukizwa.
Because those shining are those who love. And God works with those who love, not those who are offended.
Basi maonyo yale ambayo wewe jinsi ile tunaonyana, ambayo wewe waona tunaaibishana, ndio imefanya huyu ndugu anang'ara na wale wanang'ara.
So the warnings that, how we warn each other, that you feel we are shaming each other, that's what has made this brother to be shiny, this brother to be shiny here, and that other brother to be shiny.
Basi unatuzidi na nini wewe?
So, what do you have more than us? When I look around, truly I'm down.
Ukiangalia kweli wewe umetuzidi na nini tangu uone tuaibishana?
What do you have more than us? From the time you feel you are shaming each other.
Jinsi ile tunavyoonyana ile ambayo wewe inakuchukiza, waona hadi tunaaibisha watu, hiyo jinsi hiyo ndio imefanya huyu anang'ara na yule anang'ara na yule anang'ara.
How we warn each other, that you feel offended, you feel I'm shaming people. That is what is making all these brothers to shine.
Haya, wewe tangu useme twaibishana umetuzidi na nini?
Now from the time you say we are shaming each other, what do you have more than us?
Kung'ara kule tunakung'ara sisi, wewe hunako.
How we are shining around, you don't have the shining in it.
Na kweli saa hiyo suruali yangu ni moja, shati yangu ni moja, nifue na usiku, asubuhi imekauka.
And until that time I had one trouser and one shirt. I had to wash at night, in the morning I wear.
Kwangu hodi na ndugu mwambie shika hiki, hakuna hata aje.
To me, nobody could knock and give me something.
Niko hapa ni vigelegele kule, ndugu amebarikiwa.
I was right here, people were blessed and ululating around.
Pepo akawa ananiambia wewe, hawa ni waduruma watupu.
The devil used to tell me this ethnicity,
Wewe nani atakupa kitu na hakuna mchonyi wenu hapa?
who will give you, there's no relative of yours here.
Na kweli kulikuwa wachonyi hakuna.
And truly Chonyi members were not here.
Ni mimi tu naona waduruma.
I was just alone with many Duruma people.
Baye baye baye. Basi.
Okay.
Lakini wachonyi ilikuwa hakuna.
But Chonyi people are very few.
Haya, kukaja Mwalolo.
They were not there. Now, Mwalolo came, okay.
Nimepata mchonyi wangu sasa.
I've got my fellow Chonyi member here.
Na mzee Jerumani naye akaja.
And Jerumani too came in.
Na Paulo Karisa.
And Paul Karisa.
Haya nao ni wakavu kama mimi.
They were also dry like I was.
Lakini Biblia hili wanaweza kukuimbia kutoka Genesis, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo.
But the Bible, they could narrate from one page to the last page.
Wanaweza kukuambia vizazi vyote vya Daudi, vya Daudi mpaka Yesu kuzaliwa, mpaka baada ya Yesu.
All the generations of David to Jesus being born, they could tell you after Jesus.
Nuhu akamzaa nani?
And Noah brought who?
Nani akamzaa nani?
And who brought who?
Na huyu akamzaa yule, na yule akamzaa yule.
And who begat who? And who begat who?
Vizazi vyote wanavijua, lakini wakafu kama mimi.
All the generations they knew. But dry like I was,
Nikajua hawataniokoa wachoni wangu.
I knew these people won't save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini missionary aliponionya akaniambia aende ukamuombe Mungu, si mimi ambaye huniamini.
But when missionary warned me, he told me, you go pray to God. It's not me that you don't believe.
Rudi kule kwa babako mwambie Mungu nisamehe.
Go back to your father and say to God, forgive me.
Unipingi mimi tangu kwa babako.
You're not opposing me, but you started from your parents.
Nikakubali ni kweli.
I accepted it's true.
Sikuja hapa kushindana, nilikuja hapa kuongozwa.
I didn't come here to argue. I came here to be guided.
Sikupenda maonyo tangu kwetu.
I didn't love warnings at home.
Mungu nisamehe kwa damu ya Yesu.
God forgive me by the blood of Jesus.
Kalia machozi, Bwana nisamehe.
I really wept. God forgive me.
Nashukuru Mungu leo naweza kuonyeka.
I thank God. Today I can receive a warning.
Ndio huwa napenda kusikiliza wandugu wakihubiri sana.
That's why I normally like listening to brethren ministering.
Ilikuwa mimi si rahisi kupokea mtu.
I was not easy to receive anybody.
Ndugu asimame hata akahubiri kama malaika, nasikia kama ni mimi, kama ni mimi.
A brother to stand and preach like an angel, I feel if it were me,
Hiyo ni roho ya laana, ikatae kutoka leo na kuendelea.
that is a spirit of a curse. Reject from today.
Haleluya.
Hallelujah.